Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Naam, okay. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, Januari tarehe 25 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Naam, tukianza kutazama gazeti la Risasi kurasa za mbele nasema kwamba Tanasha kuwakutanisha Diamond na Harmonize. Naam. Habari picha panasema kwamba Askofu Ruwaichi afunguka uraji sadaka kanisani ni baada ya tuhuma kuzagaa kukutana na waandishi wetu ofisini kwake. Soma taarifa hiyo katika ukurasa wa 3. Tugeuza nyuma gazeti la Risasi upande wa michezo nasema kwamba anti ushosti wa Wema Batuli haunihusu. Na hapa Ambalulu awatabiria kifo wote wanaomchukia. Aha, simulizi aliyemchinja shemeji inatisha. Simulizi aliyemchinja shemeji yake inatisha. Bali picha hii hapo. Naam, twende gazeti la Mwana Sport. Mwana Sport kurasa za mbele kabisa panasema kwamba baada ya kutua Aston Villa, Samatta hii sasa sifa. Ushuhuda mzito wawekwa wazi mwenyewe. Naam, hapa ndo kushoto kwa tukiangalia tunaona kuna magwiji wawili hapa, tunamwona anaitwa Morrison awapa Yanga jeuri 8. Naam, hapa chini tunaona kuna Boko Boko, nimerudi kwa kazi msiwaze. Naam, nyota Yanga abaniwa Misri aitwa Sweden. Aha, basi kombe la FA leo Jumamosi ni Simba vs Mwadui FC saa 10 kamili jioni uwanja wa Uhuru. Naam, tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo nasema kwamba vita ya buti la dhahabu, vita ya buti la dhahabu. Na habari picha mabwana wakiwa wanagombania hicho kiatu. Naam, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanasema kwamba BAKWATA yaonya uharibifu wa mchakato wa uchaguzi. Ni ushindi mkubwa. Tanzania yaandika historia ya madini duniani. Makinikia yatafutiwa wateja. Taarifa hiyo utapata katika ukurasa wa 2. Naam, Tanzania yavuna shilingi bilioni 335 za mirabaha. Aha, JPM fedha za matajiri basi CCM. Katika michezo anasema kwamba ni kisasi Simba Mwadui leo. Naam, twende gazeti la Habari Leo upande wa nyuma kabisa kwenye michezo anasema kwamba ni kisasi Simba vs Mwadui leo, U17 kuikabili Burundi ugenini leo. Mbio za ubingwa bado Klopp. Taarifa pale katika ukurasa wa 22. Mkwasa akubali kiwango cha Morrison Moringa. Naam, twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele anasema kwamba polisi watofautiana na DC Sabaya kuhujumiwa miundombinu ya reli. Soja Social yuko salama Man United. Aha, kuelekea uchaguzi 2020, JPM aionya CCM dhidi ya wapinzani. Asema wale wa zamani si wa sasa, wenye mikakati inayofahamika na isiyofahamika. Atahadharisha kuwapoteza wana CCM kwa kuwanyima haki wakati wa mchakato wa uchaguzi. Naam, mikataba ya serikali Barrick sasa rasmi. Aha, kashfa tatu kubwa zilizongoa mawaziri. Aha, twende gazeti la Tanzania kwa sababu nyuma upande wa michezo anasema kwamba huyo Social yuko salama Man United. Aha, hii ndiyo Aston Villa ya Mbwana Samatta. Aha, Simba Mwadui kisasi cha tawala. Aha. Ali Ali agoma kuondoka Yanga. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele kabisa kimataifa inasema kwamba Sheikh Mponda Kangi Lugola amechelewa kutimuliwa uwaziri. Kwenye habari za kiafya inasema kwamba tahadhari yatakiwa kuchukuliwa kuenea kwa virusi vya corona. Naam. Aha, Mwananchi kabisa hapa kwa sasa mbele inasema kwamba Magufuli aionya CCM upinzani umebadilika. Aha, Simba Mwadui mechi ya kisasi. Mfanyakazi benki ya Isabel akutwa amefariki Ureno. Aha, Jumanne Idi mshindi wa BSS apewa fedha zote asipangiwe matumizi yake. Na mikataba 9 ya Tanzania na Barrick hii hapa. Naam.
Twende gazeti la Mwananchi upande wa michezo, nasema kwamba Simba Mwadui mechi ya kisasi. Hapo kikosi Simba hapa ikiwa kinapasha. Aha, habari picha hiyo. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba CCM yashtukia mchezo mbinu za kificho wapinzani uchaguzi, wizara mambo ya ndani kara moto, miaka 4 mawaziri 4 tangu uhuru wamepitia 27 sababu kuingia na kutoka za bainika. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. KCMC yajitosa upandikizaji mbegu za uzazi. Magufuli aagiza makinikia bandari Dar es Salaam kupigwa bei. Na tukigeuza nyuma katika michezo, upande wa michezo nasema kwamba Emil aonya kitu Yanga vs Prison. Emil aona kitu Yanga vs Prison. Simba ya ishtua dunia. Mbarik Lille za ongoza ya ipiku Hull City ya England na Rangers ya Scotland. Kocha Sven yeye aigeukia Mwadui akisema. Na habari kamili ukipata ukizama humo ndani. Tuende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa hapa nasema kwamba, na mpande wa michezo nasema kwamba Simba kisasi kwa Mwadui FC zinaumana leo kombe la shirikisho Azam Sports. Aha. Hapa anasema kwamba Mbelgiji Yanga Feitoto Luksa Nchimbi hapana. Meya Kigoma Ujiji ataka Samata apewe barabara. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo kabisa, Jumamosi karimu, Jumamosi tulivu kabisa ya tarehe 25 2020 2020. Usiache kunifuatilia mimi kila asubuhi hapa katika channel upandao ya Ngosha TV, na ili kuweza kukujuza kwa upande wa magazeti yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania. Chini ya simu yako hapo kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, kwa Kiswahili limeandikwa fuatilia. Ukiweza kubofya hiyo sehemu utakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa zile za magazeti ili uweze kukujuza yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania. Asanteni sana.